Majina yangu naitwa Idrisa Zakaria Kaimba. Dida nimeweza kufahamiana naye karibu hapa kati. Nilipigiwa simu na William akiwa kule Tanga, ananiambia Dida kafariki.
Pole bro, pole.
Mara ya mwisho nafanya Dida na interview Wasafi pale. Dida aliniambia nitakusaidia mdogo wangu, nitakusaidia, najua unachokitafuta. Lakini leo naambiwa Dida kafariki, Dida kafa. Tumepoteza pengo kubwa Tanzania, tumempoteza mwanamke wa muhimu, tumempoteza Dida. Mungu, Dida Shaibu, Mungu naomba umweke mahali peponi.
Najua msiba umekuumiza sana, lakini labda kwa upande wako wewe na Dida mlianza kufahamiana vipi? Mlikutana wapi hadi mkajuana na Dida?
Mara ya kwanza Dida nilimkuta kule maji ya chumvi, alikuwa anafungua pati yake. Siku hiyo nilikaribishwa, ndo mara ya kwanza kukutana na Dida. Mara ya pili aliniita Wasafi, ningeenda kufanya interview naye. Baada ya interview tukakaa pembeni, akaniambia usijiite jina la shetani, mimi babaya, jiite jina la kuzaliwa. Alafu akaniambia Idrisa, mdogo wangu, nitakusaidia, najua unachokitafuta, nitakusaidia. Akaniambia imba nyimbo, nikamwambia nataka kuimba nyimbo ya Yanga. Akimaliza kuimba niletee mimi nitakusaidia. Lakini William ananipigia simu, mimi kwa nimelala usiku. Simu inaita, ananiambia unajua Dida kafa. Nikamwambia Dida gani? Huyu huyu Dida. Naingia mtandaoni, ila lillahi wa inna lillahi rajiun. Ila Watanzania wajue kwamba Dida tumempoteza, tumempoteza Dida. Yaani Dida mmoja tu ni sawasawa na wanawake 20,000 wa Kitanzania. Dida alikuwa anarudisha ndoa za watu. Dida alikuwa anawasihi watu wasiachane. Dida kakuza uchumi wa taarabu. Yaani tumepoteza pengo, pengo.
Najua imekuumiza sana, lakini labda nikikuuliza kitu kingine. Jana baada ya kusikia msiba wa Dida, ulikuwa umesema usiku umelala. Hivi ulikuwa kwenye situation ya namna gani zaidi kadri unavyozidi kumfikiria Dida na yale yote ambayo alikuahidi? Pole. Na mtazamaji, kama unavyoona Shetani wa Yanga hapa nyumbani kwake ni anaona uchungu mkubwa sana baada ya kumpoteza Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi Media.
Dida ananiuma.
Na kama unavyomuona hapa analia hadi anashindwa kuelezea kwamba ni namna gani yeye alikuwa anampenda Dida, na kifo chake kimemsikitisha sana. Kama unavyomuona hapa Shetani wa Yanga jina lake maarufu, anaona uchungu mkubwa sana na kama unavyomuona analia. Pole sana bro.
Dida kaniuma.
Pole.
Nimefiwa na babangu mzazi, lakini sijaumia hivi baba. Lakini Dida aliniahidi mengi. Dida nakumbuka, namwambia Dida, mimi nakaa Manzese, sina nauli mama. Akachukua shilingi 50,000 akanipa, akaniambia nitakusaidia, pigana. Dida mashamshamu, Dida Shaibu kaondoka, Dida kaondoka, Dida kaondoka, Dida kaondoka, Dida kafariki. Siamini kama Dida kafariki. Hey, Mwenyezi Mungu naomba Dida, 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 Dida kafariki, Dida, Dida, Dida kafariki. Naumia mimi, nachanganyikiwa. Tumeahidiana mengi. Dida ameambia nitakusaidia. Dida ameniambia nitakusaidia. Dida ameniambia nitakusaidia. Dida ananiambia nitakusaidia. Dida ananiambia kabisa nitakusaidia. Leo hii hapa napigiwa simu naambiwa Dida kafariki. Tumepoteza pengo sana Tanzania. Msiba mzito. Tumepoteza pengo.
Pole sana.
Naumia. Msiba umeniumiza huu. Naumia sana. Naumia.
Naumia, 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 naumia. Tumepata pengo. Ni mwanamke ambaye alikuwa ni mtangazaji, ana sauti. Dida Mashamsham, Dida Shaibu amesababisha, alikuwa mpaka ndoa za watu kazirudisha. Alikuwa anawasihi watu kwenye redio wasiachane. Dida ndio kasababisha watu yani waache umbea. Dida akafanya kitu kikubwa Tanzania. Tumepoteza pengo kubwa, yani tumempoteza mtu wa muhimu. Huyu ni mtu wa muhimu. Dida, Dida. Hey, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hey, Mwenyezi Mungu naomba Dida mweke peponi. Hii ni njia ya wote
Kabisa.
Hii ni njia ya wote. Wote tutaondoka, kutangulia tu. Na yeye mwenyewe alikuwa ajui kama ataondoka. Tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu tuzike salama, lakini watu wajue kwamba Dida Mashamsham kafariki.
Ila kabla hatujaendelea, hivi mara mwisho wewe kukutana na Dida ilikuwa ni lini na mliongea vitu gani zaidi hasa kwa yeye upande wa kukusaidia wewe?
Narudia tena ndugu mwandishi wa habari, baada ya kufanya interview na Dida tulikaa nje tukakaa, akaniambia usijiite jina la shetani, ni jina baya, jina lako wewe ni Idrisa. Akasema wewe unachokitafuta nakijua. Dida alichoniambia akasema, nitakusaidia iwe kifedha, nitakusaidia kwa kukuinua, una kipaji. Aliniambia Idrisa, una kipaji nakiona, nitakuinua, nitakuunganisha na kina Zuchu, kina Diamond, nitakuunganisha na kina Mbosso, nitakuunganisha, utakuwa familia ya Wasafi. Sasa nikamwambia mama, sina nauli. Akachukua shilingi 50,000 kwenye mfuko wake wa mkoba akanipa, akaniambia nenda, akaniambia nitakusaidia Idrisa, nitakuinua, najua wewe una kipaji na unachokitafuta nakijua. Mara ya mwisho nilipigiwa simu kaambiwa kwamba mbona Dida kwenye redio hatumsikii kama wiki, lakini na mimi nikawa nafuatilia mambo yangu ya mipira. William ndo kanipigia simu, ilikuwa saa 5 nimelala usiku. William anambia, oh Idrisa, shetani wa Yanga nini? Unajua kwamba Dida Mashamsham kafariki? Nikashtuka, nikamwambia William, hebu acha matani. Dida kafariki, sasa nikudanganya nini? Baadaye napigiwa simu na Kubwa Kuliko mwenye hii TV. Kubwa Kuliko anambia wewe Dida kafariki. Mara napigiwa simu, mara Dida kafariki, kila mtu Dida Dida Dida. Naingia mtandaoni najionea mwenyewe. Nilivyoona imepostiwa na Dida kafariki. Ndugu mwandishi wa habari, nimezimia. Sijawahi kuwa na pressure mimi, nimekaa na pressure. Kwa kifupi, tumepata msiba mzito. Huu ni msiba, ni mzito, tumepoteza kitu cha muhimu. Huyu mwanamke ambaye amekufa tarehe ya jana ni mwanamke ambaye ni mzito. Dida ni mzito, unavyoongelea Dida unaongelea mwanamke ni mzito, ni msiba mkubwa Tanzania. Tumepoteza mtu wa muhimu. Yaani tumepoteza kabisa. Tumempoteza Dida, na hata tokea kama Dida. Dida ambao yani karudisha ndoa za watu. Alikuwa anawasihi watu kwenye redio, anawaambia watu msiachane, watu mwache umbea, fanyeni kazi. Dida Mashamsham, Dida Shaibu, leo naambiwa kafariki. Mwanamke aliyeniambia atanisaidia.
Pole sana bro. Mtazamaji, kama unavyoona hapa uchungu ni umetawala sana hasa kwa upande wa Shetani wa Yanga. Na kama unavyojua sasa hivi ni asubuhi mapema sana. Na hapa tunajiandaa kwenda msibani kwa Dida Shaibu ambako huko ndipo tutakwenda kufanyika msiba huo pamoja na Shetani wa Yanga. Labda tumuulize hapa Shetani wa Yanga, wewe kwenye msiba leo tunaenda saa ngapi? Na sasa hivi ni asubuhi mapema kabisa saa 12.
Kwenye msiba naenda, msiba wanazika saa 10. Msiba uko Shekilango. Naondoka saa hizi hapana. Sina la kuongea mimi, naomba waandishi wa habari baada ya msiba ndio mtanifuata, nitawaambia ni kipi kitachoendelea. Naomba sasa hivi mniache, sina ya kuongea.